Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kabla hatujaingia katika darasa, ni kawaida kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wenye matatizo, Mwenyezi Mungu atutatulie matatizo yetu. Wenye dhiki, Mwenyezi Mungu atuondoshee dhiki zetu. Wenye haja, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya. Walioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao. Wasokuwa na wake, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasoolewa, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kusikilizana. Wasokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto, Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wao. Walokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na wenye deni, Mwenyezi Mungu atusahilishie kulipa madeni yetu. Na wale ambao kwamba hufanya kheri hizi za kuonekana na wengine na kusambaza madarasa, Mwenyezi Mungu awatakabalie na awape kila walioyanuilia insha Allahu taala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa letu tumefikia katika dua baada ya tashahud. Tuko katika kuelezea zile dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akizisoma baada ya kumaliza tashahudi na salatu Ibrahimia. Tulizungumza kwa kuwa ni uzuri mtu akimaliza kusoma tashahudi na salatu Ibrahimia. Labda tukumbushane, salatu Ibrahimia ni ile swala tunayoisoma Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, au kwa riwaya nyingine Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa azwajihi wa dhurriyyatihi fil alamina innaka Hamidum Majid. Tulieleza zile riwaya zake. Baada ya kumaliza hii, tukaeleza kwamba dua ya kwanza ni kujilinda na mambo manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi dajjal. Hii ni dua ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia haswa, faliyata'awadh min arba'in. Mtu akimaliza kuswali, akimaliza kusoma tashahudi, sio kumaliza kuswali, ajilinde na mambo manne, akaelezea haya. Riwaya nyingine ya hadithi hii hii, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba alikuwa yeye akimaliza kusoma dua salatu Ibrahimia alikisema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa a'udhu bika min fitnati almasihi dajjal wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamat. Kisha akiongeza hili Allahumma inni a'udhu bika min alma'thami wal maghrami. E Mola, mimi najilinda kwako wewe minal ma'thami, na chochote chenye kusababisha na dhambi, chochote kisababishiao mtu aingie katika kufanya dhambi, mimi najilinda na kitu kama hicho. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutaona kwamba hapa maana yake yuwatufundisha sisi, kwa sababu yeye hafanyi dhambi. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume amehifadhiwa na kufanya dhambi, alikuwa hafanyi dhambi, lakini kama kutufundisha sisi, musiswali ila mumuombe Mwenyezi Mungu awaepushe nyinyi minal ma'thami wal maghrami, awaepushe na ma'tham na maghram.
Hadithi hii imepokewa na Nana Aisha ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yad'u, alikiomba fi salati, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa a'udhu bika min fitnati almasihi ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamat wa min alma'thami wal maghram. Ilipoelezewa hadithi kama hini, kuna sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma akthara ma tasta'idhu min almaghram, kwa nini ya Rasulullah mara nyingi wewe wajilinda na deni? Algharam, kugharamika deni yani. Maanake kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikiomba dua kila asubuhi, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dain wa qahra ar-rijal. Kila asubuhi alikiomba ghalabati ad-dain, kushindwa na deni. Sasa huyu sahaba akamuuliza Mtume swalla sallam, mbona wewe ya Rasulullah wapenda sana kujilinda na deni? Kwa nini waogopa sana deni? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna rajula idha gharima haddatha fakadhaba wa wa'ada fa akhlafa. Mtu akitukua deni huwa na sifa mbili hatari. Akizungumza huzungumza urongo. Mtu ukimwona apenda penda deni, basi na kunena urongo kwake huwa si tatizo. Aje fulani, sijui mtoto wangu kafula amekuwa mgonjwa, sijui mara nilikuwa naja nenda zangu Lamu, kipochi kimenipotea, nitaka unikopeshe. Hakwambi, hakuombi yeye, huomba umkopeshe, lakini kwa urongo. Nilikuwa sijui natoka mahala fulani, mmesahau nini yangu ndani ya gari, sijui nimetokewa na dharura, jana nilishikika usiku nikapelekwa hospitali, sijui mume wangu ameniahidi pesa mpaka sasa hajanitumia, akinitumia tu nitakuletea, naomba unikopeshe. Ona Mtume swalla sallam asema mtu akijitia kwenye madeni madeni, basi huwa ana sifa mbili, idha hadatha fakadhaba, yeye akizungumza mwanzo huwa ni kukwambia urongo. Wa waada fa akhlafa, na akikupa ahadi wewe usijali, tarehe fulani utapata pesa zako, basi wewe utaketi tarehe hiyo na nyingine na nyingine. Na ajabu, na niliupenda, kuna msemo mmoja, kuna bwana mmoja alinena ajabu, wewe humpa mtu kitu kwa mikono yako kisha ukakifuatia kwa miguu na usikipate. Yaani unapomkopesha mtu utampa kwa mikono yako, kisha utakwenda kukitakana kwa miguu pia, wende nenda rudi na usikipate. Lakini mimi nataka niwape jambo moja wenye kukopesha kopesha waliue tena vizuri sana hili. Matlul ghaniyi dhulmun, anayechelewesha kulipa na yeye ana uwezo huandikiwa dhambi za kuwa yeye amemdhulumu yule alomkopesha. Yoyote alokukopesha ikawa na wewe unao uwezo wa kuweza kumlipa, lakini hata baadaye hoko, baadaye hoko, baadaye hoko, basi waandikiwa dhulmun. Usikopeshe wewe ila ni kwa ajili ya dharura muhimu. Umejiwa na wageni na wageni wenyewe huna hata lukmata aishin, usikopeshe kwa ajili ya kuwanunulia fruti. Wape sima na papa, wataka watakula, hawataki wende zao. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Lakini wafaa kukopesha kwa ajili umepata wageni, ama kwa ajili ya harusi usikopeshe, usikopeshe. Na wengi walokopesha kwa ajili ya harusi mara nyingi hufikiwa na mambo mawili: dhiki baada ya ile harusi. Sasa kila mmoja sasa bana, kuna senti za mwenye halua, sijui kuna senti za holi, sijui kuna senti za nini, sijui kuna senti za nini, sijui kuna senti za nini. Na kutewengwa bwana harusi au bibi harusi, mwambie mume wako, bwana, tumeata deni la nini, deni hilo. Kwa nini harusi ilazimu deni? Ifikie hadi mpaka kuilazimu deni kwa misingi gani? Kwa hiyo kukopesha kuko kwa ajili ya dharura. Dharura ni Kumwandaa mgeni huwezi kumwandaa, umejiwa na mgeni ghafla, huna uwezo wa chakula. Naam. Kadhalika kuna msikiti mahala wahitajika, hakuna msikiti, waweza kwenda kukopesha kwa ajili ya kujenga msikiti, kukopesha kwa ajili ya kusuluhisha familia imegombana na ni lazima kuhitajike senti kadhaa ili kupate kusuluhisha, wataka kusafiri kwenda kuwasuluhisha, sawa, pia hili ni jambo muhimu. Lakini angalia hata faradhi ya hija, hukuambiwa wewe ukopeshe uende ukahiji, bali umeambiwa ukiwa una deni, mwanzo lipa deni usende Maka. Hata faradhi ya hija ambayo ni moja katika nguzo za Uislamu, umeambiwa ukiwa na deni haikulazimu, mwanzo lipa deni kisha ndio ukipata mwaka mwingine ukahiji. Hata zaka za fitri zile za Ramadhani ambao ni lazima, lakini yamlazimu kwa mtu ambaye kwamba hana deni. Yote ni nini haya? Kukimbizana madeni. Deni ni kitu kibaya sana. Fikiria ubaya wa deni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikikataa kumswalia maiti akijua ana deni. Akiuliza ana deni huyu, akiambiwa naam. Nani alodhamini deni yake? Hakuna alodhamini. Mswalieni maiti yenu, kwa sababu ya kujua uzito wa deni, ili watu wasitukue nafasi, mimi nitatukua deni nikiswaliwa na Mtume subo. Sikuswalii, manake Mtume kama akwambia mimi sitokuswalia ukiwa na deni. Haya, yeo watu henda katukua deni, deni yenyewe ina naloni yu. Yani loni ndo deni, si ndio? Hiyo deni yenyewe ina na riba. Haya, wewe deni hii hii tu Mtume amekataa. Manake zamani wakati wa Mtume swalla sallam watu walikuwa hawakopeshani na riba, walikikataa riba. Pia Mtume aliwatahadharisha, yeo mtu katukue, haina neno, tutalipa. Una hakika wewe? Safari moya Umar bin Abdul Aziz, huyu ni khalifatu al-khamis. Umar bin Abdul Aziz ni khalifa wa Waislamu, na wakati wake kulikuwa na uadilifu mkubwa sana. Yeye huyu kiongozi ndo alikuwa kiongozi wa Waislamu wakati hono. Ilipoingia Ramadhani kukaribia siku zaidi, watoto wake walimwambia, baba, wendani wetu wote wameshanunuliwa nguo, sisi bado. Yo, kuna watu mashallah sasa hivi washanunulia watoto wao, hawana pressure ya Idi ya watoto, kwambia kope na Idi ya Ramadhani. Wewe usiwe na pressure, wewe ipokee. Manake kuna watu sasa hivi miskini hamu imewashika, waogopa Ramadhani isiingie kwa ajili ya Idi. Usiogope Ramadhani, ifurahie Ramadhani. Mola wa Ramadhani ana siri kubwa, usiogope. Kuna watu hivi sasa hofu yao, haya Ramadhani yao sijui utakuwaje, na watoto ni hawa mashallah kwa mikono manake watoto wengi akiangalia yeye kuwanunulia kongowea hawezi. Ramadhani itabidi lazima wanunulie upya. Usitiwe na pressure, wewe kuwa na yakini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tutawaruzuku nyinyi na wao. Kuwa na hakika Mungu atakutolea ndiye kuwaruzuku. Sasa hawa vijana walipokuya kwa baba yao, baba yao ndio khalifa wa Waislamu wote, na wakati huo kuna Baitul Mal. Baitul Mal kwa lugha ya sasa ni kama kusema Benki Kuu ya Kenya. Fikiria, huyu ndiye kiongozi, watoto wake wamekuja wamwambia, baba, wendani wetu wote washanunuliwa nguo zaidi, sisi mbona bado? Umar bin Abdul Aziz atoke ende kwa msimamiaji wa Baitul Mal. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh, ya Amir al-Mu'minin. Bwana, nimekuya nataka unikopeshe Sio nimekuja fanya vovote, piga ua, andika hisabu tofauti. Kama kuna mahala kwatakiwa tenda ya milioni 1, wewe andika milioni 1.5, unisaidie nina shida ya nusu milioni. Hakuna hayo. Haya mali ya Waislamu, naomba unikopeshe wakati wa kupokea mshahara wangu, ikifika mwisho wa mwezi kata katika mshahara wangu, mimi nina mshahara. Ule bwana amuulize, kumetokea dharura gani mpaka wewe uhitaji kukopesha? Sikia, huyu yuamuuliza kiongozi. Wewe mimi nimekwambia wewe fanya tu. Niambie ile dharura iliyokufanya wewe mpaka leo uweze kuja kukopesha. Amwambia, nataka kuwanunulia watoto wangu nguo za sikukuu, nguo za Idi. Huyu amwambie ni sawa, najua wewe unao mshahara, wewe wataka mimi nikukopeshe, una hakika Mwenyezi Mungu atakuweka hai mpaka wewe ufike mwenye kupokea hono mshahara uweze kuja kulipa? Je, Mungu akikukabidhi nani atakulipia deni lako? Amwambia hasbuk, tosha tosha, hayo mawaidha ulionipa ni kweli. Amwambia wewe una guarantee ya kwa Mola wako kwamba waweza kuishi mpaka mwisho wa mwezi? Ukitaka mimi nitakupa, lakini kama una uhakika. Kama huna uhakika usitukue deni ambalo kwamba ukahitimishwa wewe wadaiwa na mali ya Waislamu. Amwambia tosha, sitaki. Leo uliza watu wanavyojifanyia, uliza watu wanaotukua mali ya watu wanavyokwenda nayo mbio, mali ya CDF, sijui mali ya nini, mali ya nini. Hey, thumma la tusalunna yauma idhin anin naim. Kila mmoja atakwenda kuuliza, we nyakua tu, we kula tu, we jione ni mjanja, we jione ni hodari. Waandika milioni 2 na umetukua milioni 40. Sawa, ni mjanja kwa wanadamu, lakini ukifika kaburini ule ujanja wako wote utakuwa umefika mahala wajuta sasa, na hakuna mwenye kuweza kukulipia kurudishia mali ya watu. Kila mmoja akungojea wewe kuhisabu siku ya Kiyama. Wewe wekwa kwenye position useme hapa nilipowekwa mimi ni hot cake. Na watu zamani walikiona wakiwekwa position ya pesa huona amewekwa kwenye mlango wa moto. Kuna sahaba mmoja wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aliyetewa mali ayagawanye, akawahulia. Mke wake akamuuliza, unani ulia? Kumetewa habari ya kifo. Akanena, nalia, Mwenyezi Mungu ameniletea dunia ndani ya nyumba yangu, siku zote mimi huikimbia, leo imeletwa hapa. Fitna, fitna kubwa Mwenyezi Mungu ameniteremshia. Fitna gani? Mkewe amebabaika. Fitna, kuna fitna gani ilokuja? Ambia huioni, nenda kaangalia. Akienda huona madhahabu na mafedha. Mwambia sioni fitna, mimi naona mali. Akamwambia hiyo ndio tulioambiwa, innama amwalukum wa auladukum fitna, mali hayo fitna. Amirul Mu'minin ametaka kunitia mimi mwenyewe, ameniletea kitanzi nijitie mimi mwenyewe. Amwambia wala usiogope, sisi tutukue ya kututosha, mengine wagawanyiwe. Akamwambia hayo ndio nilikuwa nikiyaogopa. Nilitarajia wewe utanambia zengea maskini, ite maskini uyagawanye yote, khalas tuepuke nayo. Lakini kumbe wewe mwanzo wataka kujiangalia wewe. Si nimekwambia mimi hiyo ni fitna? Subhanallah. Hakuona ni opportunity amepata, ameona ni balaa ameetewa. Angalia tofauti, tuangalie tofauti. Leo watu hupigania financially iwe kwetu, financially niwe mimi. Moto ono wajipalalia wewe mwenyewe. Watu walikikimbia, leo watu wakimbilia. Farqu ma baina al-amraini. Watu walikikimbia kutawalishwa, leo watu hukimbilia kutawali. Imamu Abu Hanifa wakati wake yeye alipointiwa awe ndio kadhi, akaambiwa bwana, hakuonekani kiongozi aweza kusimamia kuhukumu watu, ni mshahara kama wewe, ndo basi tukupe uongozi.
Asema mimi sisilihi kuwa kiongozi, mimi sifai. Kwa nini wewe hufai? Asema mimi sifai. Ikiwa mimi ni mkweli kwa haya niyasemayo, mimi sifai, basi mimi sifai. Na ikiwa mimi ni mrongo kwa haya nisemayo, mrongo hafai kuwa kiongozi. Angalia sasa. Yaani ikiwa mimi hili neno langu la kusema mimi sifai ni kweli, basi mimi sifai, si nimesema kweli. Na ikiwa mimi nimesema urongo kwamba mimi sifai na hakika mimi nafaa, basi mrongo hafai kuwa kadhi. Leo ikiwa wewe watetea ukweli, hakuna kabineti itakuchagua. Hakuna kabineti itakuchagua. Na hizo kabineti zitaguliwao kuondosha ufisadi, hutauliwa mafisadi. Waiwa siku zote. Mimi safari moja nilimwambia rafiki yangu mmoja, akanambia bwana, sisi tumeweka makondakta, tumeweka na inspector. Nikamwambia mumezidi kujitia hasara. Manake ule kondakta atakula yeye, tamlisha na inspector. Kumekuwa kuliwa, kulikuwa mahala pamoja tu, ale yeye kondakta basi. Nyinyi hakikishani mumempa za kutosha, lakini mwambie siku yoyote, siku ya siku tutakapokuwa tumehisi makosa usitulalamikie, lakini mpe cha kumtosha. Hata kujepea, sidhani muungwana ikiwa hupewa cha kutosha atajepa. Muungwana, nifahamu hili neno muungwana. Ukimwona mtu hujepa, huyo si muungwana. Muungwana hajepi, huona haya, huona haya sana, ni aibu. Ingawa sisi kwetu Kenya imekuwa si aibu kuitwa mwizi, ingawa hawaitwi mwizi, huambiwa ana scandal, basi fulani ana scandal, manake si mwizi. Wewe ukijepa ziatu msikitini ni mwizi, ukijepa chupi imekaushwa imeanikwa utaitwa mwizi, lakini ukijepa senti za watu mamilioni huitwi mwizi. Hata kwenye gazeti hawaandiki fulani ni mwizi amejepa mali ya umma, auandika ana scandal. Sasa ile scandal imekuwa kama neno la kawaida tu, lakini mwizi mkubwa. Lakini ikiwa leo haikutabayan kwamba wewe ni mwizi, kesho itatabayan kuwa wewe ni mwizi. Huyo Umar bin Abdul Aziz aliposikia mshika hazina ambaye yuko chini yake yeye amemwambia maneno kama haya, alirudi nyumbani akawaambia watoto wake, watoto wangu, kubalini mambo mawili, musubiri na kesho tuingie peponi pamoja, au nitukue deni nyinyi mufurahie, kesho mimi niingie motoni, nyinyi muingie peponi. Akamwambia, la baba, tutasubiri tuingie peponi na wewe. Twahitajia leo mababa wawe kama Umar bin Abdul Aziz na watoto pia wawe na kama watoto wa Umar bin Abdul Aziz. Leo watoto wakitaka baba piga ua, haiwezekani bwana. Kwa nini watoto wangu wasome skuli za serikali? Hizo skuli zisizokuwa na serikali zina faida gani? Wangapi wamesoma skuli zisizokuwa za serikali, watembea mitaani, hawana kazi zozote. Leo kupata kazi ni kuwa na influence. Huna influence hupati kazi. Elimu yako utaketi nayo tu, elimu yako utatembea nayo. Wangapi leo wamejifungulia kazi zao wenyewe na ni wasomi kweli? Na ubaya wetu sisi ni kuwa waekwao kwenye hizo nyadhifa na sehemu za kazi ni kuwa ni watu hawastahiki, lakini ni wetu. Huyu ni wangu mtu, nitamweka yeye. Huyu ni rafiki yangu, huyu alinisapoti, nitampa yeye hata kama hastahiki. Haya ndio matatizo tulionayo. Imekuwa hata vijana huvundika moyo kwamba hata ukapata A, ukapata sijui kama kuna kabla ya A, nshati baadaye pia utafute si A tu itakaokupa kazi, ni A plus hizi senti, uwe na senti, si kisomo chako. Ukiwa nyumbani kwenu hakuna senti, A yako haitakufalia yambo, utarudi kuoko huko shambani ukalime na A zako. Lakini kuwa na Z, ukiwa na hini utapata kazi. Ile Z hubadilika ikafunguliwa funguliwa ikawekwa namna hii, kisha ikatiwa kistari kati, ikabadilika from Z ikawa ndio A. Nasallallahu salamata wal afia. Wengi Walikuwa hawastahiki kuwa madaktari, wamestahiki kuwa madaktari. Waliokuwa hawastahiki hawakupewa nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Lakini ni ujumbe nawapa kila alokuwa Muislamu amche Mwenyezi Mungu, na asokuwa Muislamu sote tutahesabiwa. Waislamu na asokuwa Waislamu tutahesabiwa. Tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Waliishi wengi sana, walifanya wengi sana, walibadilisha wengi, wako wapi? Na wewe utaondoka, lakini usiondoke unaona jukumu la watu kwenye shingo yako. Tahadhari, tahadhari, usiondoke na wewe una jukumu la waja katika shingo yako. Usimpandishe cheo asostahiki kupandishwa, na usimwangushe cheo anaostahiki kuangushwa. Wewe utamwangusha hapa, yeye atakuangusha kesho akhira. Wewe utamuinua hapa, yeye atakuinamisha kesho akhira. Kwa hiyo deni ni kitu kibaya sana. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa yuajilinda nacho sana, yuajilinda na deni sana. Sema mwenye deni akitukua deni, basi huyu mambo mawili haya: akizungumza hunena urongo, na akitoa ahadi hakamilishi. We angalia watu wengi washtakiana kuhusu deni, imefika wakati wake hajamlipa, amekwenda kumshtaki. Ila ningependa nitoe hukumu ya kisharia, nielezee kiuislamu. Uislamu, kumkopesha mtu ni khiari yako, kumkopesha mtu ni khiari yako, lakini kukulipa ni khiari yake, na huwezi kumfunga kiuislamu, huwezi kumfunga mtu kiuislamu kwa ajili ya deni, hata kama ana uwezo. Ila Uislamu umekupa nafasi moja, nikupe sasa. Uislamu umekupa nafasi, kama wewe umenikopesha mimi, mfano nikupigie mimi, nipigie mimi mwenyewe mifano, maana watu hapa wapenda kupigiwa mifano wa kuongeza wake tu, lakini mifano mingine hawataki. Kia mifano ya kufa kila mmoja hataki kupigiwa hiyo mfano. Haya, umenikopesha mimi, nikakwambia nitakulipa mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi sikukulipa, na mimi nina uwezo, basi nikiweka ziatu tukua wende ukazizanye, nikiweka Honda yangu tukua, sina gari tu, kama nilikuwa nina gari pia tukua ukazanye. Sharia imekuruhusu hata kama shilingi 10, wewe zanya hizi ziatu mbegani, hizi ziatu zanywa 1500, zanya 1500, 1490 niregeshea mwenyewe, tukua shilingi 10 yako. Sharia imekuruhusu, si ni haki yako? Mimi ninao uwezo wa kulipa, lakini sikulipi tu, wafaa. Hii yaitwa adhafiru bihaqqi alghair. Haki yako wewe ni kitu fulani, lakini kile kitu fulani hakuregeshei wewe, ukapata kingine, tukua ukate chako mule ndani. Amekuwa kutukua mayani dukani, amekuwa kutukua sukari, hayalipa, umepata kitu chake chochote, tukua kata ndani yake, mregeshee baki. Ah, mimi nilikuwa siuzi, utajipanga. Mimi nimeza sharia, mimi nakuelezea sharia ya Kiislamu, ama na yeye atakupeka tena kotini, hayo masala mbali. Sasa kanambia ule ustadhi ameeleza, mimi nakuelezea sharia ya Kiislamu, sikuelezei kanuni. Mimi sizungumzii kanuni, mimi nazungumza sharia za Kiislamu. Naangalia kwa sharia za Kiislamu zimeweka kusudi ukitaka kwenda kukopesha yua, mathalan kama ule uswali pale wamdai lile begi akiweka nenda nalo na huna madhambi. Mimi utawadha, mmevua kofia nikiiweka nenda nayo. Ameweka simu, aweza kumwambia hebu nipe, hebu simu nipigie mara moja nitakuzungumza. Akikupa kula nayo kona, ni haki. Maadamu sharti ni hini, awe anao uwezo wa kukulipa lakini hakulipi. Tumefahamu hapa. Lakini ikiwa hana uwezo ni lazima umsubiri. Fa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Mwenyezi Mungu asema ikiwa hana uwezo umsubiri mpaka awe na uwezo. Kumsubiri mwenye deni ni lazima, kumsamehe mwenye deni ni sunna, lakini thawabu za kumsamehe ni nyingi kuliko thawabu za kumsubiria. Yaani tunene watu wawili, sawa? Hawa wawili wote wanidai mimi, mimi sina uwezo, Tutawaambia hawa kuningojea mimi mpaka niwe na uwezo wa kulipa ni nini? Ni lazima, watake wasitake. Wao kunisamehe ni sunna. Mmoja hapa akinisamehe, huyu mwingine akawa amenisubiria, huyu alonisamehe ana thawabu nyingi kuliko huyu alonistahimilia. Manake huyu amefuata faradhi, si ndio? Huyu amefanya sunna, lakini sunna hii ina thawabu nyingi kushinda faradhi hii ya kunisubiria. Na ndio kaona sadaka, ukimpa mtu sadaka shilingi 100 utapata thawabu 10, 1 kwa 10. Yaani 100 utapata thawabu 1000. Lakini ukimkopesha mtu 1 kwa 18, 1 kwa 18, si 1 kwa 10. Sababu asili watu hawakopeshi ila kwa shida, si yeo. Yeo watu hukopesha bila shida. Yeo watu hukopesha ni uraibu. Kuna watu mtaani wamekopesha nyumba zote. Nasallallahu salama wal afia. Tena sasa kutakuya masala, je, yafaa mtu amekukopesha hakukulipa na wewe umsambazie? Bana, msimkopeshe fulani, akikopesha halipi. Haifai. Lakini mtu akija kukuuliza, bwana fulani amekuja kutaka mimi nimkopeshe, bwana, usimkopeshe, mimi mnamdai, mmekomeka hapa. Sawa. Amekuuliza, wafaa kumwambia. Lakini wewe kuzunguka kila nyumba, hodi akia fulani kukopesha, msimkopeshe, hodi akia, haifai, haifai. Lakini mtu amekuja kukuuliza, bwana fulani ataka nimkopeshe, wanaonaje? Usimkopeshe. Fadhali yeye atete na wewe kwamba hukumkopesha kuliko wewe utete na yeye kwamba hakukulipa. Manake wakopeshao hawajali teta na mimi kwa sababu yeye ayua ni ya ila jogoo, ayua ya ila jogoo. Jogoo kwa mwaka, kwa umri wake huzaa mara moja. Usitarajie tena ukimwona na jogoo limetoa yai ukanena na siku ya pili na kesho inshallah atakula yai. Ni hilo hilo. Kwa hiyo na yeye huja kukopesha kwako, ayua hatorudi tena, atakwenda nyumba nyingine, atakwenda yeye hujipangia maisha yake namna hiyo. Na kuna watu waishi na deni za watu tu. Hatari sana, hatari sana sana sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha tujilinde minal ma'thami wal maghrami, tujilinde na zenye kusababisha kufanya madhambi na kadhalika lenye kusababisha na deni, kwa sababu deni ni kitu kibaya. Na kama tulivyozungumza katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiomba haswa, Allahumma inni a'udhu bika minal jubuni wal bukhl. Kila siku, e Mola, mimi najilinda kwako wewe minal jubuni, na uoga. Uoga huu ni uoga wa kutomuogopa yeye Mwenyezi Mungu, au uoga wa kuogopa kuieleza haki. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa hana uoga wa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Hichi ndio kitu kibaya sana. Na hakuna kitu kizuri kama Mwenyezi Mungu kukupa hofu ya kumuogopa yeye. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, Mtume alikijilinda, Allahumma inni a'udhu bika minal jubuni wal bukhl, na ubakhili. Ubakhili ni sifa mbaya sana. Bakhili baidun minan nas, uko mbali na watu. Baidun minal janna, uko mbali na peponi. Qaribun ila nar, uko karibu mno na motoni. Bakhili, ubakhili ni sifa mbaya sana sana. Mtu bakhili ni mtu mbaya sana. Na maskini, mabakhili mara nyingi mali yao hustarehea wengine, wao wenyewe wakakosa kustarehea, na ndio sifa mbaya. Na hakuna mwanamke hapendi kuolelewa, lakini hakika ya mwanamke hapendi mume bakhili. Hakuna sifa ya mwanamke muudhio kama kumuona mwanamume hajui kutoa kwa ajili yake yeye. Mwanamke aweza kustahimili uowe kwingine ikiwa wewe si bakhili, lakini Ikiwa wewe ni bakhili, ala la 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 la, hakustahimili. Cha jinja hakendi ntebe. Manake kama kuna bwana mmoja atolewa kiswa, alikuwa bakhili, mfanya biashara nani bakhili bakhili bakhili, yani hataki yeye apungukiwe na hata shilingi moja. Siku hiyo pale sokoni kwake kuna mtaro, ule mtaro kumewekwa yale majiwe makubwa yale yana nini, tundu tundu. Katika kuhesabu senti, shilingi ikaanguka dwing, ikaingia pale. Ilipoingia akaambiwa, bwana, hai kupatikana haipatikani tena. Bu alianguka akapotelewa na fahamu, akaona shilingi ameshaikosa. Bas jamaa wakakata, wakachukua kitunguu kwenye meza yake, wakakikata kile kitunguu, wakamnukisha nukisha, akainuka. Alipoinuka akauliza, mmenifanyia dawa gani? Akaambiwa, tumechukua kitunguu kwenye meza yako tukakikata tukakunukisha. Wapi? Kwenye meza yako. Bu akaanguka tena. Kitunguu umefanyiwa dawa wewe, lakini kwa nini kitukuliwa kwenye meza yangu? Yani bakhili kisawasawa bwana. Kwa hiyo ubakhili ni sifa mbaya, Mtume pia alikiilinda nayo. Waudhu bika min aljubni walbukhul wa a'udhu bika min ghalabati dain, kushindwa kulipa deni. Yani makusudio yake mimi naogopa kwenda kutukua deni ambayo kwamba itanishinda kuilipa au kuhitajika kwenda kutukua deni. Naona kitu kibaya sana deni. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiomba kila baada ya swala akinena, Allahumma inni dhalamtu nafsi, e Mola, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Si baada ya swala, ni baada ya tashahudi. Bado hatuyafika katika kupiga salamu. Hapa ni umeketi wewe hujapiga salamu, dua hizi wazisoma. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi sana. Pengine mtu aweza kuuliza swala, huyu mtume alidhulumu, alifanya mambo gani? La, atufundisha sisi namna gani tuombe sisi tukiwa tumedhulumu. Wajua dua nyingine Mtume swalla sallam hamaanishi yeye ana mahitaji, hamaanishi yeye yuwajilinda. Ukisikia dua Mtume swalla sallam yuwajilinda na shetani, si maana shetani yuwamghuri Mtume, la hasha, lakini akwambia wewe namna ya kutaka kujilinda na shetani ni lete dua hii, namna ya ukitaka kujilinda na marohani lete dua hii, namna ukitaka kujilinda na majini lete dua hii. Lakini si maana yeye yuwaogopa jini, yeye yuwaogopa shetani, yeye yuwaogopa adui. Haa, yuwatufundisha mimi na wewe ambao kwamba vitu kama hivi vyaweza kutufikia. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta, na hakuna awezao kusamehe madhambi isokuwa ni wewe tu. Faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan min indika, msamaha ambao watoka kwako wewe tu. Warhamni, na unirahamu mimi, innaka antal ghafurur rahim, hakika hakika haswa yako wewe ndiye Alghafur, ndiyo mwingi wa kusamehe, Arrahim, mwingi wa kumsikitikia alokosea. Mwenyezi Mungu hakuna mwenye sikitiko kwa namna ya kusikitikia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sikukosea, ilikuwa ni katika ghazwati Tabuk. Alikuwa kwenye vita, watu walikuwa kwenye mahaima. Kuna mama alitoka akamwata mtoto wake kwenye khema kama kwenda kufuata maji sehemu. Yule mtoto kawaiwalia. Sahaba akamtukua yule mtoto akatoka naye. Mtoto wa nani huyu? Mtoto mdogo yualia, mtoto yualia. Kama namna wafanyavyo wanawake wetu, toka wakaenda maharusini wasipokuwa na imani akaata watoto, mtamwangalia huyo mtoto ndugu yenu, na ajua mtoto wake tiriri kama nini, likilia non stop, halinyamai. Yeye akatoka enda harusini, kama hata mtoto akalia akalia, huku kukosa imani ya mamama. Yeye amekwenda harusini hajali. Ah, mwanadamu ila twende ukaipumbaza. Mimi huambia siku zote, mwanamke akiamua kubeba mimba aamue kuilea baada ya kuizaa.
Kubeba mimba si kazi, utakwenda nayo kila mahala, haikusumbui. Lakini ukishakuwa umeitoa ile mimba, hapo ndipo amua wewe mwanamke utakaye mtoto. Ukishakummimina ule mtoto, huna majukumu. Jukumu lako ni nani? Ni yule mtoto. Wewe usizike, usiangalie mgonjwa, usende harusini. Wewe jukumu lako ni haki yako, lazima umpe haki yule mtoto, saa zote uwe na yeye, uwe karibu na yeye. Lakini wanawake wengine mtoto hata miezi miwili hajamaliza, wengine wenda maharusini wametiana masponji kwenye zifua ili maziwa yakitoka yasiingie kwenye kanzu, manake wana tabia ya kutokwa na maziwa. Mitia mijisponji kila saa, yuenda choni wakamua sponji yale maziwa, maziwa alikuwa ampe mtoto mdogo kule. Haula wala quwata illa billah. Wanawake atakawe na imani, wanawake wengine makatili, hawana imani. Huu ni ukatili pia. Kutamwataje mtoto mdogo wewe uende kwenye shughuli kama hiyo? Basi ametoka mara moja kwenda kuteka maji sahaba ametoka na mtoto, mwanani huyu, mwanani huyu, watu wote wakatoka kwenye mahaima huangalia sinema kama hiyo. Mara huonekana mama uyao shoti mbio hukimbilia. Na Mtume swalla sallam yoiangalia ile picha, ile movement iendavo, amesimama, maswahaba wote wametoke sana kusikia sauti ya ule mwenye kupiga kelele, mtoto wa nani, mtoto wa nani? Akaona kuna nini, kumbe ni mtoto alikuwa yualia. Yule mama akija alimrukia ule mtoto akampiga makamama. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba, atarauna annaha tarihatun waladaha fi nar, hebu nipeni habari, kweli yule mama vile alivyomkumbatia aweza kumtia mtoto wake motoni? Yule mama vile alivyomkumbatia yule mtoto wake, nyinyi mwafikiria aweza kumtia motoni? Ha? Maswahaba wote wakashangaa, ya Rasulullah, yule ana sikitiko na mwanawe, ana kite, ampenda, vipi ataweza kwenda kumtia motoni? Haiwezekani, haingiliki akilini, haiwezekani. Ambia Rasulullah, haingiliki kabisa. Mtume swalla sallam akawazunguka akiambia, wallahi lallah arhamu ila abdihi min hadhihi biwaladiha, na wapia basi Mwenyezi Mungu ana sikitiko zaidi kwa mja wake kuliko huyu mama kwa mwanawe. Lakini nyinyi wenyewe ndio mwajitia motoni. Na we angalia milango ya kheri ni mengi. Milango ya kheri, ukifanya hili thawabu, ukifanya hili thawabu, ukifanya hili ufuta madhambi, ukifanya hili. Lakini sisi wenyewe wengine twataka haswa ule moto, nasallallahu salama wa afya. Mwenyezi Mungu atuepushie mambo ya kutia motoni. Kwa hiyo hakuna mwenye sikitiko zaidi kama Mwenyezi Mungu kutusikitikia sisi waja wake. Ndio ukamwambia innaka antal ghafuru, wewe ndiyo mwengi wa kusamehe, arrahim, mwenye sikitiko zaidi ya wenye sikitiko. Unaona namna gani? Na Mwenyezi Mungu apenda ukimuomba umsifu, apenda sana. Mwenyezi Mungu apenda ukimuomba msifu. Wewe ukiomba Mwenyezi Mungu mtilie na sifa, uona raha. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pia akiomba dua, Allahumma ighfir li ma qaddamtu, e Mola nisamehe mimi kila madhambi niloyafanya niloyatanguliza kabla ya hii swala, wama akhartu, na kila ambayo kwamba nimeachelewesha nitayafanya baadaye. Swala hili wanaoshapanga ufanye baadaye dhambi, wamuomba msamaha in advance. Manake Mungu akikusamehe utakayoyafanya, manake Mungu kuafikia usifanye kabisa. Ndipo pale ukasikia kuna hadithi yatwambia, safari moja Imam Shafi aliulizwa saumu ya Arafa, akanena saumu ya Arafa husamehe, hukufutia madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuya. Ina maana wewe ukifunga Arafa, hata ukifanya madhambi mbeeni tayari ushasamehewa. Akaulizwa Imam Shafi akanena, ikiwa Mwenyezi Mungu ameitakabali saumu yako, hukuhifadhi mwakani usifanye madhambi. Unajua kuna madhambi ni lazima utake toba. Kuna madhambi automatically leo ukitawadha, ndo toba yake, ile ukiswali ndio toba yake. Haina haja tena kuyashikia tasbihi yale madhambi ya kukusudia. Kuna madhambi ni madhambi, lakini kuna madhambi mengine wewe ni madhambi, lakini ile kwenda kule kwenda msikitini tu kukusudia kwenda kuswali, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayekutawadha nyumbani mwake kisha akatoka, hakuna linaomtoa yeye ila ni kwenda kuswali tu msikitini. Lakini umetawadha nyumbani, sio uje kutawadha msikitini, utawadhe nyumbani, basi hainui hatua ila huinuliwa daraja, hapomoshi hatua ila hupomoshewa madhambi. Yani hukanyagi tini ila na madhambi yako wayakanyaga. Ona? Lakini ofa hii utaipata vipi? Umetawadha kuanzia msikitini, wewe umetawadha kuanzia nyumbani. Kuna watu hawaji kutawadha haswa, huja na kuingia chooni msikitini, tena ukwambia choo cha kule kizuri fresh. Yani hupanga haswa aje msikitini, kazi yake kuingia chooni. La, wewe waambiwa kutawadha, tawadha kwako msikiti tumia kwa dharura. Ona, ofa hii imewekwa ili utawadhe kuanzia nyumbani. Sasa kuna madhambi ukiyafanya, mathalan saa ingine wezo piga chabo, yani mwanamke amepita ukamuona, na pengine usimsengenye, lakini ukamsifu, chombo nacho kile, ona baridi hii upate chombo kama kile, madhambi. Lakini haya ni hayo, ukiinua ile hatua kwenda msikitini hufutika. Lakini sasa kuna yale madhambi ya kukusudia yale sasa. Yale sasa ndio manake lile we ni jambo hukulipanga, limetokea, mwanamke amekupita mbele yako, ubinadamu umekutukua, ukawa tena ukamsindikiza. Manake kuna wanawake Mtume swalla sallam aliwaelezea wanawake hao wa motoni, mailatin mumilati, ni wanawake wakitembea ndiani wao wenyewe huimwaya mwaya na hufanya watu wakawa kama feni za kusimama. Zile feni za kusimama sio sio mara huzunguka yao, mara zikazunguka yao. Manake walioko huku huzunguka huku, walioko huku kila mmoja. Maona yeye hujipondoa akawa catwalk. Ujue Mtume swalla sallam asema mwanamke huyu anayetembea ndiani akawawata watu wote humwangalia yeye kwa figa alonalo, kwa kimo alonacho, kwa mwendo atembeao nao, kwa mafuta aloipaka. Yua sikiza mahala pako alipokwambia Mtume, alinena mwanamke huyu la yadkhulna aljannata, haingii peponi mwanzo. Bas asema wala yajidna rihaha, si haingii tu. Kwa hiyo saa ingine waweza kuwa wewe umekwenda kwenye harusi ukakatazwa kuingia, lakini ukaambiwa kama una wali wako kula kwa harufu iliyoko ndani, au sio? Harufu wasikukataza. Wala yajidna rihaha, hata harufu ya pepo huyu haipati. Kwa ajili gani? Aliipamba akatoka na pambo lake na mwendo wake mwenyewe wa catwalk. Haya, wewe tembea tu na ziatu za ko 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 ko, kila pitapo ko ko, uyue kila mwanamume ambaye kwamba utamgeuza shingo akutazame wewe, tukua hiyo nakupa hakika huingii peponi wala uisikii harufu pepo. Mwanamke ataka akipita mahala asitambulikane. Mwanamke ataka akipita mahala asitambulikane kwamba yeye amepita, wala asisikiwe harufu, anukia harufu mzuri gani. Wape bishara kila wanawake watokao wakijipaka perfume. Nyinyi sikizisheni watu harufu yenu ya perfume, lakini mujue harufu ya peponi hamutoisikia. Tusikizisheni, muna mafuta mazuri mno. Maana kuna wanawake mafuta ya kutokea ni ghali zaidi kuliko mafuta ya ndani ya nyumba. Nyumbani aweza kunuka mafuta ya chipsi, lakini yakitoka akaitia mafuta sijui ndio yaitwa nini, ndio yaitwa nini, sijui kama mafuta ya ghali. Basi lakini tukua bishara, na wewe mnunulia mke wako mafuta ya ghali kujitia, akitoka wimbo ni ono hono, wewe utaitwa mume dayuth, wewe ni dume dayuthi. Na Mtume asema la yadkhulul jannata dayuth, dayuthi haingii peponi. Wamemuuliza masahaba, ya Rasulullah, dayuthi ni mtu gani? Mbona si hatumjui? Asema alladhi la yagharu ala irdhi, wasokuwa na ghera na mkewe, mkewe huipamba, akatoka na mafuta, akatoka na buibui limemwambata, akatoka na buibui lina maua, akatoka na buibui la kalakala, akatoka amemechi.
Ziatu zekundu, mtandio mwekundu, mato mekundu, sijui ziatu buluu, mato ya buluu. Manake siku hizi pia mato ya buluu yako. La haula wala quwwata illa billah. Wanawake wamekuwa huitia marangi utafikiri majini. Law ittala'ta alayhi la wallaita minhu firaran wala mulita minhu ru'ba. Hatari. Kwa hiyo Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu. Kisha wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufutie madhambi wa ma asrartu, madhambi uliofanya kwa siri. Kuna dhambi umezifanya kwa siri, kuna na dhambi ulizifanya mbele za watu. Na mbele za watu kuna aina mbili, kuna kufanya kwa kujigamba, kuna na kufanya tu. Mathalan, kufanya kwa kujigamba ni kule ngoja niwaoneshe kwamba mimi naweza. Kule ndo kufanya kwa dhahiri, lakini si kwa kujigamba. Mathalan, amepita mtu ukamsengenya, ni dhambi umefanya dhahiri dhahiri. Amepita mwanamke ukamsifu, angalia toto sisi ni la nani? Dhahiri dhahiri. Lakini kuna dhambi zingine za kuzifanya dhahiri kwa kujigamba. Zamani zangu mtoto kama yule, ningekuwa nimesha misichelewi kwa kuangusha ng'ombe chap chap, situkui dakika. Unaona? Au wewe tu ukaja do, he, kumeshuka watoto kutoka Nairobi jana, ninapambana na toto hilo. Mama yangu, mama yangu. Ai, ai, jamani, Nairobi kuna watu. Jana nakwambia nilikuwa na mtoto mwingine. La haula wala quwata illa billah. Wewe dhambi umeifanya kwa siri, lakini sasa ile dhambi imetoka kwenye siri imekuja kwenye nini? Kwenye dhahiri. Makosa. Na wanawake pia huambizana yao. Wanawake pia huambizana, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullu nasi muafa, kila mmoja ni mwenye kupata msamaha. Illa almujahirun, ila wale wenye kufanya madhambi waziwazi. Hatari kufanya dhambi waziwazi, kutoogopa kufanya maasi. Waogope wale wanaojionesha kwenye media, sawa nkujiuza, sawa kwenye mambo mabaya. Yuko bichi mtu ayua hapa mahala pa maasi, apige picha aoneshe watu, angalia mimi sijali na muasi Mwenyezi Mungu na natangaza. Au mtu uko na boyfriend wake au na girlfriend wake, wapige picha watangaze. Hatari sana. Huyu hapati msamaha. Au uko mahala mix au harusi, wanawake uteza mbele za wanaume, pige picha tupe. Au mume na mke wake wamejipamba, wamepiga picha alafu watie kwenye Facebook. Manake angaliani mke wangu huyu hana thamani, mmemuotoa mbele mbele zenu za watu. Mimi ushangaa mtu kisha huita mwanamume, mtu atajiita yeye ni mume, mume sawa sawa, amtangaze mke wake kwenye social media, tena ameipamba, kisha jiita yeye ni mume. Huyu alikuwa haisabiwi huyu, mbele za watu haisabiwi kabisa. Na ndio kaona wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefuatana na Ummu Salama, kuna sahaba mmoja alitia kitu namna hii kutaka kumwangalia Mtume, akamwita akamwambia ndo. Ha. Umemwona huyu ni Ummu Salama, usiende kesho ukaenda kwa nena jana namuona Mtume na toto. Ni mamako huyu Ummu Salama. Sababu alikuwa hawezi kumtambua nani. Lao angekuwa yuwatembea wazi wangeweza kumtambua tu, ni Ummu Salama. Akamwambia yule sahaba, akamwambia ya Rasulullah, hata wewe? Akamwambia si wewe, shetani hatokuata. Shetani atakufanya nini? Atakutiatia. Jamaa, jana usiku namuona Mtume na toto usiku usiku. Unaona? Shetani hatokuata. Kwa hiyo nimeona ni ufunge mlango wa shetani. Haya, Mtume mke wake ni ummahatil mu'minina, lakini amemfinika. Wewe mke wako maana yake very cheap. Uko rahisi sana. Mtu ufunua gari lake, tangaza nyumba yako sawa, tangaza nguo zako, lakini usitangaze familia yako. Kwa hiyo katika dhambi ambazo mtu hasamehewi ni kufanya dhambi public. Public haimaanishi kwenda kufanya dhambi uje hapa msikitini ufanye mbele za watu. Fanya peke yako, lakini kisha waiweka kwenye public.
Na wale walioweka picha zao waseme ati ule wakati wa jahilia, ondoa. Ingawa ukiondoa wewe, kule wenye Facebook hawajaondoa na wana haki siku yoyote waweza wakaitangaza, useme si mimi ni wao. Angalieni jamanini, tusietewe mtandao wote tukakimbilia tukuingia. Mwanzo tusome zile agreement zao. Ukisajili maana yake umekubali nini? Umekubali chochote unachokifanya, umewapa wao haki. Yo, mimi nimeweka picha zangu, wakizitunda wakiweka mimi na makoo, mmetaka mimi mwenyewe mfanye nini? Kwa hiyo wewe useme nilikuwa kabla sijaolewa hapa, ziondoe. Hujaolewa lakini wapenda kuonesha, bado ziko, ondoa. Yoyote mwanamke yoyote aliweka picha amejipamba, ayue dhambi ni minal mujahara, hiyo ni katika kujihirisha maasia. Tena wengine miskini wenda wakaeka akishakufa wakatunda picha yake sasa wakaonesha tena picha ilikuwa haistahiki isambazwe, wakaanza kuisambaza. Haifai jamani, makosa wallahi. Lau mungemuyo ule maiti hunena nini kule, lakini ameyataka mwenyewe, mwate ni yale yale aliyoyafanya, sasa huyatuma. Wa minal mujahara, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema huhisabiwa kuwa mtu hufanya madhambi waziwazi, afanye dhambi mmoja wenu na yeye amelala, Mungu amemsitiri, hakuna alomuona. Fayusbih fayufdhih nafsa, asubuhi ainuke aje ajielezee mbele za watu. Do he, mbona bwana leo nchelewa kuamka? Nikupe story ya jana bwana, jana si nilipata zare. He, jana niliua ndovu kwa ubua. Tena ona yeye amefaulu. Nasallallahu salama wa taala afya. Badala wewe umlilie Mola wako kwa mtihani alokupa, umstaghfiru, wewe umekuwa wajifakhiri. Hii pia ni kufanya madhambi dhahiri. Mimi zamani, mimi zama zakae, mimi ubarobaro wangu, mimi usichana wangu, mimi ujana wangu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Taja mazuri, taja mema. Kwa hiyo wama asrartu wama a'lantu, niliyoyafanya kwa siri haswa ikabaki ni siri. Wama a'lantu, na niliyoyafanya kwa siri nikayadhihirisha, au niliyoyafanya mbele za watu. Panda mbele ya majukwaa mkabusiana, hata kama ni harusini. Ulihalalishiwa na nani wewe kushumiana na mke wako mbele za watu? Kosa adabu, kukosa hishma, kukosa murua, kukosa malezi. Wewe na wewe sambazao picha hizo, mumekosa hishma. Salmanul Farisi sahaba radhiallahu anhu alipooa, haya mambo sione mapia yako kuanzia zamani. Alipooa asubuhi, jamaa mwambia, kama lugha ya sasa, vipi, tupe story mambo dole. Aliwaambia neno lake maarufu, mawara aljudran yutraku fil judran, yafanywao kwenye ukuta huwatohoko hoko kwenye ukuta. Sasa faida yake tuingie kwenye kuta tufanye kwa siri kisha nitoke nielezee, faida yake nini? Kwa hiyo mawara aljudran, yaliyoko ndani ya kuta huwatwa hoko hoko, hayatolewi tena ndani ya kuta, yakatolewa nje. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwanamume mbaya ni yule ambaye kwamba hulala na mkewe kisha akaenda kawaelezea watu, na mwanamke mbaya ni yule alalao na mumewe kisha akaenda kawaelezea, mume wangu nifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, mimi mke wangu kadhaa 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 kadhaa. La haula wala. Akanena huu ni mfano wa sheitani humuingilia sheitani katikati ya barabara, kama watu sheitani wawili waliofanya tendo la zinaa katikati ya barabara, na wako wengi hufanya mambo kama hayo. Ikiwa imekutia mushkili ya yambo, wewe weza kwenda kumuuliza mtu wa karibu, bwana, kuna rafiki yangu amenielezea. Siku zote mimi huambia watu, ukienda kuuliza swala usiseme mimi, sema kuna mtu, kuna rafiki yangu amenituma, ameniuliza swala limenishinda mimi. Ehe, swala gani? Anaambia bwana, mke wake kila akitaka kufanya mambo kadhaa hawezi, afanye iye. Mimi hata sijui nimjibu vipi. Mwambie kumbe huambiwa yeye. Ikiwa na huyu shekhe atakuuliza kwani wewe, basi huyo shekhe mbea huyo. Wewe muhimu jibu swala tu. Ukiuliza siku zote usiseme, usipigie wewe mfano.
Sema ustadh, mimi na mke wangu. Kuna mtu yeye na mke wake, kuna mtu babake. Usiseme ustadh, mi babangu mlevi. La haula wala, mstiri babako, mstiri babako, mstiri mzazi wako wa kike. Mamangu mi hasikii, uniletea wanaume. La haula wala quwwata illa billah. Uliza, kuna mtu asema mzazi wake wa kike ana tabia kadhaa kadhaa. Shekhe akikuuliza ni mzazi wake mzazi wako, hoyo mwambie shekhe, sitaki tena jibu, wewe hufai kamwe. Shekhe wewe muhimu ujue jibu muhimu, usijipigie mfano. Kwenye mirathi piga mfano nzuri. Kwenye mirathi ukitaka, shekhe, babangu amekufa ameniata mimi na nani, ehe. Lakini kwenye mirathi utasikia shekhe, ikiwa mtu amekufa, mbona uneni babako au nena wewe shekhe, mimi nkifa na watoto watatu wa kiume watoto, ehe, sawa sawa. Kwenye mirathi watu wajipigii mifano, hukataa nini? Kwani ukipiga mfano ndio utakufa kweli? Lakini kwenye mabaya ndio hujipigia wao wenyewe mifano. Haifai, haifai. Jistiri. Inna Allaha sitirun yuhibbu sattarina, Mwenyezi Mungu ni mstirivu na apenda watu wajisitiri. Kwa hiyo haifai kutangaza maasia, haifai kutangaza makosa, haifai kutangaza mabaya. Na siku hizi katika ndia ya kutangaza mabaya si lazima uzungumze, hata picha ni moja katika ndia ya kutangaza mabaya. Utukue klipu mahala pabaya, matendo mabaya au si tendo baya. We na mke wako mmeshumiana, si tendo baya, lakini hamfai kuonesha watu. Hakuna sunna ya kushumiana mbele za watu jamanini, mtu na mkewe hakuna tena. Na asi sunna, sunna hiyo yenu nyinyi, si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ya Uislamu. Sunna ya Uislamu ni kuwa na haya, sunna ya Uislamu ni kuwa na hishma, sunna ya Uislamu ni kuwa na murua. Watu walikuwa mbeza wazazi wao hata kuzungumza hawawazungumzi. Leo utaona watu wamefuatana ndiani, wameshikana mikono, atuonesha wana mahaba sana, wala warongo. Wakiingia nyumbani wale huwa bu'da almashriqaini walmaghribaini, ndo hawadarani kabisa. Lakini wale wendrao kawa huyu atamani amrukie mwende na huyu akiingia kama tawao walouona mti. Kama umefahamu umefahamu, kama hukufahamu shauri yako. Tumeyaona wengi ni nde tu yale mahanjam, huyu amshike mkono kiuno, huyu amshike mabega, lakini wakiingia nyumbani, darling nachoka. Usichoke iye na shetani amewachokesha barabarani. Lakini wale wendrao wakawa watembea kwa heshima, watembea. Mtu ukimuuliza, we babako na mamako mmewahi kuona wakishikana? Sikuwaona. Kwani walikuwa wajinga hawapendani? Na waangalie walikilala kitanda godoro 3 by 6 godoro yani wakiambatana hapo hakuna hata nafasi ya kuizungua, ni hapo hapo mpaka asubuhi, wawate wazalishane kila mwaka. Lakini wewe umetukua kitanda, ukitaka ukimtamani mwendani wako mwanzo mpaka umtext, tafadhali ndo karibu, maana hata sauti haimfikii ule kule, tanda kubwa. Wametushinda watu wa zamani, walikiishi maisha ya heshima, maisha ya raha, maisha ya furaha. Mtu nyumba alikuwa chumba ni hicho hicho, lakini mashallah mezaa nini, akiweko chumbani huishughulikia chumba, hukipa chumba haki yake. Lakini nyinyi nyumba nyinyi wawili tu, lakini ni hayo mpaka kwa message na kwa huyu aende akaangalia kalenda, ndiyo siku ya leo, siku ya miraji ni leo, mtu haya, la haula wala quwwata illa billah. Hishma wallahi zimepungua, na mengi utuharibu ni hizi social media, ni haya masinema, ni hizi zipindi, na mtu akaona, na wengine wakenda wakiangalia chaneli za Kiarabu huona ni dini. Jamani, ni Uarabu ni Uarabu na dini ni dini. Uarabu ni Uarabu, Uarabu ni ukabila tu. Mwarabu nkabila kama kabila lingine, halina daraja yoyote ila likiwa litakuwa la mcha Mwenyezi Mungu. Sio kila tuyaonayo katika Waarabu tuone ndio dini. La, dini ni dini. Dini hupimwa dini, haipimwi Waarabu, haipimwi Saudia, haipimwi Dubai, haipimwi kokote. Dini hupimwa dini. Mwarabu akikosa hishma tutanena Mwarabu amekosa hishma. Mwarabu akifanya la hishma tutanena Mwarabu amefanya la hishma. Lakini dini hapimwi yeye, dini hupimwa dini. Kuna wengine wakisha kuona kitu tu washatukulia, hii yafaa hata Waarabu hufaa. La, Uislamu wewe kipimo kiwe ni Uislamu. Uislamu Na wengine hukwambia ati kuisitiri mwanamke ni mila ya Kiarabu. Si mila ya Kiarabu, wa ila haingekuya katika Uislamu. Ya ayuhan nabiyu, Mtume ni Mwarabu, amezaliwa na Waarabu, lakini ndio aloteremshiwa aya hii, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Kama walikuwa huifinika, ya nini teremshe aya ya kujifinika? Maana Waarabu walikuwa hawajui mambo ya kuistiri, na ndio Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine akatuambiaje, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, musitoke kama jahilia kabla kuja Uislamu. Uislamu ndio uliokuja na kujifinika, si Uarabu, ni Uislamu. Ikiwa wewe una chuki na Uarabu ni wewe chuki zako, lakini Uislamu ndio umekuja na kutufundisha namna ya kujifinika. Uislamu ndio uliokuja kumhifadhi mwanamke, kumheshimu karama yake mwanamke. Uislamu ndio umekuja ukatwambia dhalika adna an yurafna fala yudhaina. Hilo wakilifanya hawawezi kujulikana, hawawezi kuudhiwa. Mwanamke yoyote atakaye kujifinika ikawa hatotambulikana kwa ile sitara alojisitiri, hupata mambo mawili kwa nasi ya Qur'ani: hajulikani kwanza yeye ni nani, la pili hakuna atakaye kumtaaradhi kumuulizia jambo lolote, kwa kumtongoza, kama kwa kumsifu, kama kwa kumtukana, hapati, sababu kila mmoja akimwona mwana huyu na heshima yake. Lakini wewe umetoka, shuga limekuambata, tena pengine limeandikwa nyuma, so please call me, la haula wala quwata illa billah. Umetia na ukanda katikati, mkafunga haswa namna hii likuambate, kosa heshima huku, kosa haya. Na ni mke ana na mume huyu, wallahi hatujui mumewe, tumwambie ana ghera yambo gani wewe, sijui ghera yake iko kwenye yambo gani huyu. Utakubalije wewe mwanamume sawa sawa ambao una rujula uume wa kuwa na ghera na bidhaa yako, au ulioambiwa shahidun man kutila duna irdhihi, hufa shahidi mwenye kufa kwa ajili ya kulinda heshima yake, yani mke wake asivundiwe heshima. Lakini wewe mtoa wewe mwenyewe mke wako akuvundiwe heshima. Mke atoke na nguo imembana, mke atoke amevaa vitu miguuni vaonekana. Wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatahunna. Mwenyezi Mungu asema wasipige miguu yao ikasikiwa lile pambo ambalo kwamba wao wamejipamba kwenye miguu yao, isionekane, isitambulikane, isisikiwe. Zamani wanawake walikivaa khalkhal, zikhoramu zilikuwa zikilia chichi chichi chichi, wakakatazwa. Leo wanawake wamekuwa hutoka na cheni za miguu, haifai, haramu. Au wametia hina, na saa nyingine pengine ukapambana na guu guu, kamwona mtu badala ya kwenda angalie mbeo, umekuwa angalia chini ya lile guu tu, haramu. Mwambie akipaka hina vaa na soksi, hilo pambo ni lako wewe. Mwanamke hakukatazwa kujipamba katika Uislamu, lakini ameambiwa yeye wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, mukijipamba musionekane ila na waume zenu. Ingawa ni question mark ukiuliza, je, mwanamke huipamba kwa ajili gani? Utaambiwa harusi. Mimi nina ushahidi, Ramadhani si yao, wiri muone saluni ziko wazi. Kwani wake zetu tutawawata Ramadhani? Ramadhani yao wiri uone saluni ya Kiislamu. Kwani Ramadhani wameambiwa wanawake hawafai kuitia hina? Ah, basi na Ramadhani yote. Kwani mume wako Ramadhani, uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum. Tena angalia Mwenyezi Mungu asemaje, alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Mungu alijua alikuwa mwajikhini, mpata taabu. Wanaume akisha kufungua mwadhini, balaa. Ya akhi, kuna wengine wakifunga uzidi. Angalia sana Abdullah bin Umar bin al-Khattab, safari moja alimwambia mkewe, yeo mke wangu, sitaki tende, sitaki zabibu, nakutaka wewe. Mwadhini ukiadhini mtafungua mimi na wewe ukufungua. Na kweli akafungua mwadhini kwa kupitia hapo. Sasa kuna wengine baba, ile kufunga huwa zile zidudu fulani hufa zile zisokuwa na nguvu, hubakia wale wenye afia tu, huwa moto zidi moto. Sasa lakini wanawake Ramadhani hawaipambi.
Ramadhani yeye mwanamke hata atakujishughulisha na matahajudi, atakwenda misikitini usiku, nini apate kutoka tu, nkupenda kutoka tu, hakuna lingine. Maana yake mwanamke, hawa wanawake siwe hawahisi hadithi hini, na hawa wenye misikiti ya sunna siwe hadithi, wapenda sunna kila sunna, lakini sunna hii hawaipendi. Siwe hii hadithi haikusihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia swala ya mwanamume kuswali msikitini ni bora kuliko swala ya mwanamume kuswali nyumbani. Sawa, hii tumekubaliana. Haya, tuye mwanamke. Mtume atuambia mwanamke kuswali nyumbani swala yake ni bora kuliko kuswali msikitini. Lakini siwi hadithi hii ni hawa watu ambao kwamba kila yambo bid'a, kila yambo haifai, kila yambo kadhaa, hii hadithi hawaioni. Kweli Mtume amesema msiwakataze wanawake kwenda msikitini, lakini suala tusiwakataze, lakini suala ni hili, kwenda msikitini na kuswali nyumbani bora. Wewe fikiri kama mimi kulikuwa kuna hadithi kuswali nyumbani bora kuliko msikitini, mngeniona mimi hapa? Nataka ule ubora, maana kuya msikitini kwamba sisi kuswali msikitini ni bora kuliko kuswali. Wewe mwanamke ukiswali nyumbani wapata thawabu zaidi. Mwanamke yoyote atakaye swali nyumbani kwake na mwanamke yoyote atakaye kwenda msikitini aswalio nyumbani hupata thawabu. Tena ngoja nikuwekeze zaidi. Mtume hadithi ameielezea mara tatu. Wajua pale nyumbani kuna nyumba, kuna na chumba. Si wafahamu Kiswahili hichi? Kuna nyumba na chumba. Si pale nyumbani kwako ukiingia mwanzo umeambiwa umeingia nyumbani, kisha utasemaje? Bwana, mmekuja mpaka nyumbani sikukuta. Kwambia nilikuweko wapi? Chumbani. Kwa hiyo chumba huwa kiko ndani ya nini? Ina maana mwanamke mwenye kuswali chumbani na mwanamke mwenye kuswali nyumbani, aswalio chumbani mbora zaidi kuliko aswalio nyumbani. Hadithi imekuja kueleza maelezo matatu. Wa kwanza ni kuswali msikitini, wa pili ni kuswali nyumbani, wa tatu ni kuswali chumbani. Ule anayeswali chumbani anapata thawabu zaidi kuliko anayeswali nyumbani, na anayeswali nyumbani anapata thawabu zaidi kuliko msikitini. Lakini wanawake kwa kupenda kuranga wakawa takwenda tahajjud msikitini, kwa nini msiswali nyumbani? Kisha akirudi amechoka, mume imekula kwako, wewe swali nyumbani, angalau mimi nimeenda msikitini, wewe nyumbani swali mara moja umalize, msubiri mimi. Kia wewe hukuchoka, mimi nimechoka, mmoja ampumbaze mwende. Lakini Ramadhani hakuna wanawake wauzao hizi zikuba sijui nini, Ramadhani hawana biashara. Kwa nini jamanini? Sababu wanawake hawawapambii waume zao. Wewe sasa yao siku, ni msimu wa harusi, wewe angalia pita sehemu za kutia hina, utaona kuna foleni, utafikiri uganywe zaka. Tena hina hiyo hawa wanawake akirudi hulia amechoka. Wengine hukuuliza swala, ustadhi, ufaa ukitia hina utanganye swala kwa lipi? Chokesha sana. Kama ile mimi nasema ingekuwa hina ni adhabu waume huwapa wake zao, basi wanawake wangemwambia mume wangu nipe adhabu yoyote ila ya kutia hina. Manake wakimaliza mikono huwauma. Tena hii ya sasa ngame kwa nyepesi, ile ya zamani futa paka futa paka futa, kimaliza kila kiungo humuuma. Lakini kwa ajili ya harusi hawasikii kuchoka, wana himma kwamba takwenda bila hina. Jamani, ni hawa waume hawafai kupambiwa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, mukipamba muonekane na waume zenu. We mume utapewa habari tu, angalia profile, angalia umeziona picha za jana, napendeza. Kwa nini mume wako kuangalia kwenye simu usimuoneshe live? Sababu wewe ulipambia wengine, ulipambia holi, hukupambia wao. Kwa hiyo Mtume swalla sallam alikiomba Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, na kila kosa ambalo kwamba wewe walijua zaidi kushinda mimi, sababu anta almuqaddimu, wewe umetangulia na huna mwanzo wako, wa anta almuakhiru, na wewe ndio wa mwisho, huna mwisho wako. La ilaha illa anta, hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki isokuwa ni wewe. Kisha waweza kuomba dua utakazo, ziko tena dua nyingi ambazo kwamba wewe waweza ukaziomba baadaye.
Itakuja masala ya kupiga salamu insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutakabalie amali zetu, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu a'lam.